Sana ndugu msikilizaji na dada yangu, mahali ambapo ulipo, ni mimi wenyu Medical Missionary Dr. Evangelist Judy Nabwire, ninakuletea kipindi cha afya. Katika kipindi kilichopita tuliona ya kuwa hakika vitu ambavyo vimetuletea afya ambayo sio nzuri katika vyakula vyetu. Tukaona ya kuwa tunafaa tuangalie jinsi tunavyotumia sukari, jinsi tunavyotumia chumvi na jinsi tunavyofaa kutumia pia mafuta ambaye hakika tunatumia katika vyakula vyetu, ambavyo tusivyotumia vizuri vitatuletea magonjwa. Sasa wewe ni kusema ya kuwa uchaguzi ni wako. Sisi tutakuletea tu kulingana na vile tumetafiti na pia watafiti jinsi wametafiti. Wewe ndugu mpendwa na dada yangu, mahali ambapo ulipo, wewe utachagua mwenyewe, lakini ninaomba upate kuchagua yaliyo mema. Tunaendelea tu tena na vyakula. Tutaona ya kuwa wakati huu ambapo ni wakati ambayo hakika yaani watu wamekuwa na pirika pirika pirika. Watu hawana wakati wa kupika vyakula vyao. Tuseme wale ambao wanaenda mbali kufanya kazi hawawezi wakarudi tena nyumbani wakapika chakula wakakula during lunch time. Tunaona hata vijana wetu, hata pengine kama tutapika, wanapenda what we call junk foods, yani take away foods. Kumbe hizi vyakula vimetuletea magonjwa jameni. Sasa take away foods tutaona ya kuwa ni chips. Tunapoangalia tena, tunapoendelea kuona katika hiyo saturated fats, tunakuta kitambo chips ipate kupikwa inatumbukizwa kwa mafuta ambayo tunasema ni deep frying oil. Yaani inakunywa kabisa yale mafuta mpaka tena kapate kukaushwa. Unajua vyakula ambavyo ni deep fried viko na hatari kubwa kabisa katika afya zetu. Ni mojawapo ambayo imetuletea magonjwa ya kansa, magonjwa ya moyo, magonjwa ya pressure, magonjwa ya diabetes. Ingawa ni nzuri, take away, utakuta ya kuwa hata wale ambao wanatumia tuseme kuku dipped, nyama dipped, mafuta bado. Take away ni soda. Hakika yani junk foods imelete hakika magonjwa mengi sana. Na kumbe Mungu wetu ni mwema kabisa. Tunapoona, bado nilisema katika hichi kipindi, kuna tu mahali ambapo watu bado wanakula vyakula vile ambavyo vile Mungu alikuwa anasema, mnaweza kusema yani ilikuwa ni matunda matunda, yani asali asali, hiyo ilikuwa katika forests. Na kumbe hizo vyakula ndio vilikuwa vizuri. Hata vyakula hivi tunapovipitisha kwa moto, kuna vyakula ambavyo havifai yani kupikwa sana, tuseme kama mboga. Unapopika yani nutrients zinakufa. Hata tunapoviingiza katika afya yetu, yani miili yetu, havituletei afya. Mungu wetu alituumba tukule vyakula vibichi vibichi. Lakini sasa tumekuwa watu ambao ni watu wa pirika pirika, watu ni kukula tu soda, take away, nini nini nini. Tunapoongelea juu ya vyakula, utakuta ya kuwa hizi soda hizi it is all over. Ukienda hata wapi utakuta ni Coke. Coke ile ambayo iko Kenya ndio utakuta Coke iko Kongo, ndio utakuta ile Coke. Yaani unashangaa hata hii Fanta.
Utajiuliza ama mimi ninajiuliza kweli, wapi hayo machungwa ambayo watu wamepanda kabisa hii Fanta tangu tuzaliwe, tangu wazazi wetu, tangu yani tuseme yani haya mashamba ya machungwa si ni mengi sana, ambapo pia yote tu ni chemicals ambayo miili zetu hazitaki. Watu siku hizi, sisemi ya kuwa sasa biashara za watu zife, lakini hiyo ni biashara, na wakati mwingi tunapokuwa katika tuseme katika sherehe, lazima soda zipite, lazima tukule, lakini hizi junk foods zimetuletea shida. Tungali tuko katika vyakula. Wewe ndugu mpendwa, unapokuwa unachagua chakula chako, unakichagua kivipi? Unanunua chakula kwa sababu wengine wananunua? Tuseme sasa wewe uko na pesa, kwa sababu wengine wananunua ndio sababu wewe pia unanunua hizi vyakula? Ama unanunua vyakula ambavyo vinakusaidia katika afya? Unaenda kimitindo. Kwa nini usijue kuchagua chakula ambacho unanunua? Ingawa kweli vyakula vinafaa vitoke shamba, lakini sasa wakati mwingine pia tunaona yani climate ilisha change. Mtu angependa hata ule mwenye ako na shamba apande, lakini sasa pia climate haimruhusu. Tunaweza kuona katika Kenya vile ilikuwa, kulikuwa na yani kiangazi kuanzia December, January, February, mvua ilianza tu kunyesha hivi karibuni. Pia timing hiyo inamaanisha nini? Mambo yanaendelea kugeuka. Tunaendelea kusonga karibu na karibu sana katika mwisho wa dunia. The second coming of Jesus Christ iko tu katika ukingoni. Yaani kila kitu kyote kimechange. Lakini sasa kile chakula ambacho wewe umepata unaandaa katika nyumba yako, unakikula vipi? Leo katika studio zetu tunaenda kuona chakula ambacho umepata. Siwezi nikakustumu, sijui jinsi wewe unavyoishi katika kwako, lakini sasa kile chakula ambacho uko nacho, Mungu amekubariki umepata, unakikula kivipi? Watafiti wamesema haje, unapotaka kukuwa na afya nzuri, dada msikilizaji, wewe ndio sasa chief chef katika boma lako. Na nimesema kila boma iko na administration yake. Na kama administration nyinyi mnafaa mpange administration yenyu, wacha kufanya kama mwingine. Fanya jinsi wewe mwenyewe kwa boma mnaishi. Wacha kuiga mtindo ya wengine, pengine hiyo mtindo haileti afya nzuri. Inatakikana kila chakula kidogo ama kingi ambao uko nacho. Watafiti wamesema haje, kula chakula kingi asubuhi, ukule chakula yani kadri saa ya mchana, na jioni unapoenda kulala ujinyime, ukule kidogo sana kama mwenye hauna. Gawa hicho chakula chako ambacho uko nacho, ambacho Mungu amekusaidia nacho, hicho ndio chako. Hata kama uko na vingi, gawa hiyo chakula upate kuwa na afya ambayo ni nzuri. Usikuwe na chakula nyingi ukule mpaka ikuletee sasa magonjwa ambapo hakika tena tutakukosa. Na wewe ni mtu wa muhimu kabisa, kwa sababu mtu anapokuwa na chakula, huyo mtu ni potential. Anaweza hata kuendeleza nation yetu, nchi yetu. Na unapokuwa nayo, jaribu pia kugawia wengine, isiwe tu ujirundikie hivyo. Ndio Mungu wetu anataka chakula chako. Watafiti ama wanasayansi wanasema hivi: eat in the morning as a king, eat during lunchtime as a queen, and then eat in the evening, that is supper time, as a beggar. Yaani kula asubuhi kama mfalme, ukule mchana kama sasa vice ama queen, Yaani queen mke wa mfalme au azidi mfalme. Alafu jioni ule kama yani yule ambayo ni wa kuombaomba, yani masikini. Uwe nacho kingi ama uwe nacho ama usiwe nacho chakula yani. Kwa sababu gani ndugu mpendwa? I want to explain that. Mtu tunapoamka asubuhi, ndugu mpendwa, utaniunga mkono. Unapoamka asubuhi, unatarajia kwenda kutafuta. Yaani unataka uwe na nguvu, utafute kabisa. Mimi sijui unatafuta namna gani. Sijui. Unaweza kuwa wewe ni mtu wa jua kali, unaweza kuwa wewe ni mtu ambaye anatembea mbali, unaweza kuwa wewe ni mtu wa shamba, unaweza kuwa wewe ni mtu ambaye anaenda ofisi na ofisi sio karibu, hautarudi tena nyumbani kula chakula cha mchana. Kwa hivyo ndugu mpendwa, ni vizuri uweke vizuri kabisa chakula asubuhi. Kitakupa nguvu na tena kitakuletea afya ambayo ni nzuri, ambapo kweli hata akili yako utawaza vizuri. Nitaendelea kuambia ya kuwa wazungu walisema ya kuwa a hungry man is an angry person. Yule mtu ambaye ako na njaa anakuanga mkali kabisa kila wakati. Ajui hata vile yeye mwenyewe anakuwa mkali, ajui kabisa. Yaani ni kitu tu kinakuja tu, yeye anajikuta yeye. Kwa hivyo ni vizuri kabisa ula asubuhi. Watafiti wanasayansi wamesema before the sun is overhead. Hapo ndio mtu yani energy inareleasiwa afanye kazi. Lakini sasa wewe kama umeamka na kwenda tu pengine umeosha tu uso alafu wewe umeenda. Wengine pia si ati hata ni kuosha uso, wanakunywa chai. Yaani chai, wengine ni strong tea, wengine ni ya maziwa, na hata tena sio ya maziwa. Haikuangi hata ya maziwa. Mtu anachukua kikombe, sijui saa hizi kama kimepanda vile uchumi ni mbaya, sijui ni 40 ama ni 50, kilikuanga zamani ni 30 shillings kile kikombe. Anachukua hicho kikombe, watu wako nyumbani kwao ni watu 10, anachukua hicho kikombe anamwaga jug mbili ya 2 liters. Yaani ile maji inakuwa colored, anaita ni chai ya maziwa. Niambie, hiyo chai ya maziwa unaenda nayo kazini, wewe unafikiria will you deliver? Hata sijui ndio sababu unapoenda ofisi imefika saa 4 unakuta watu wameweka koti kwa kiti, wameenda. Ni nini inawafanya? Njaa. Wanatafuta kitu cha kukula. Kula vizuri kwako. Chakula cha kwako utajua vile umekipika, na utakipika kile chakula ambacho hakika, ndugu msikilizaji na dadangu, hata kama ni kadogo kama ngumi hivi, katakupeleka sana. Na mtu ambaye hajakula asubuhi kwake vizuri, utakuta anapotembea hata mahali ambapo mtu anapika maandazi, yaani ananusa tu akipita kwa sambusa, yaani ile smell inamkujia njaa. Atanunua sambusa, anakula, haijamsibisha. Atafika tena kwa maandazi, anaenda akikula kula tu kwenye anapita njiani. Ataona njugu, anakula, bado hashibi. Lakini kama utaniunga mkono, mtu yule ambaye anakula vizuri, sijui sasa hii smell huwa inapotelea wapi. Unapita kwa maandazi, usikii kama kuna maandazi inanukia. Unapita kwa sambusa, usikii. Ile sensi ya kunusa imepotea, imepotea kabisa.
Lakini wewe utaendelea sasa, kama hujakula vizuri kama king in the morning, wewe utaendelea kupita kupita kupita, ukikula ukikula, ujui ilipikwa na mafuta gani yale ambayo tulijifunza, ujui ilifanywa nini, hata mwenye kutengeneza alitengeneza kivipi, ni msafi ama ni aje. Tuko katika kipindi cha afya, wewe unakula kula ndio unaona kunakuwa na outbreak of some diseases. Umeenda umesalamia salamia watu, umefika kwa sambusa umechukua bila yani hata ni vizuri sanitizer ilikuweko wakati wa corona, na walikuwa wamefungia, wamesema ya kuwa watu wasikulekule ovyo ovyo. Ndio unaona hata magonjwa infection hayakuwa mengi ya kuambukizana nini nini. Utakuta wewe unakula kula vitu mahindi. Hata mimi saa zingine kama mahindi ninajikuta kwa sababu ya ile tamaa, lakini ni vizuri tukula asubuhi. Ukikula asubuhi, yani afya itakuwa inaendelea vizuri ndani ya mwili, nguvu utakuwa nazo nzuri. Yani magonjwa ya kuambukiza, ya kushikashika vitu ukikula kula, ukitembea, utakuwa umeepukana nayo. Kwa nini afya yako haitakuwa nzuri? Na inasemekana ya kuwa baada ya jua kuwa overhead, our energy is released before the sun is overhead. Utaniunga mkono? Baada ya watu kwenda lunch, wewe niambie kama huwa una deliver kazi. Unakuta baada ya lunch kila mtu amechoka. Kila mtu amechoka kabisa. Yaani sasa ile jua limempiga, mawazo yameenda mbali, mtu hawezi. Na kumbe mtu angefanya kazi vizuri sana na kuendelea. For example, wewe unapokuwa wewe ni mtu wa shamba, eti unaenda shamba na strong tea. Utaenda tu pale unapiga ta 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 njaa. Ama unaenda pale kwa shamba unapiga ta ta, unasema lunch imefika, watoto wanarudi nini? Wanarudi lunch. Lakini kama unajipanga vizuri, umejipikia, umepika tena, umewacha pale kwa watoto, utafanya kazi ninakwambia mpaka jioni. Na bado ndio ninaunga mkono ndugu zetu na dada zetu wa Kikuyu. Niwa ninasema mbona jameni tusiige kama hawa wa ndugu zetu, hata ndio tunasema ati hao wamenawiri, hawa ni tajiri, hawa ni aje jameni. Hao chakula chao ni githeri. Githeri ni mchanganyiko wa maharagwe bado nitasema maharagwe tena na mahindi, na wameweka ndani sana tena vyakula tofauti. Hao wanakula vizuri tena wanabeba vingine kwa kichwa hivi chondo, wanaenda pale. Yaani kama ameondoka ameondoka. Sio mambo wewe uliondoka bila hata kukunywa chai, ama ulikunywa hiyo strong tea ulijidanganya unaenda katika majani chai. Sasa vile tunafundisha hapa tunapokuwa Kisii, unamaliza unaenda pale. Jameni, utasikia njaa. Hao ndio wagonjwa ambao mimi ninawakuta wameumwa sana miguu, wamelack calories in their body. Mimi hata sitawapea dawa nyingi sana, kenye nitawaambia ni kuwaambia ya kuwa kula sana, kula asubuhi vizuri. Hii miguu ambazo zinakuuma zimekosa, alafu nikimpea dawa yeye atapona. Kwa nini usikula asubuhi? Uepukane na magonjwa mengi sana. Kwa hivyo ndugu mpendwa, kula vizuri asubuhi. Jioni, yani sasa mchana, si ulikula asubuhi? Mchana kula katikati tu, hata mwili yenyewe itasema nilikuwa nimekula, sasa sahi. Alafu usiku ujinyime, ukule kitu very light. It is very good to eat little in the light and very light food, yani chakula ambacho ni chepesi. Kwa nini? Sasa usiku hauendi kufanya kazi, hauendi ofisini, hauendi shambani, unakula chakula mingi, unaenda kufanya kazi gani? Ninakuuliza ndugu msikilizaji na mtoto. Wale ambao wanakula chakula mingi usiku, hii chakula nyingi inafanya ubongo Yaani inapea ubongo kazi kubwa. Injini ya mwili wetu ni kichwa ambacho ni ubongo, ambayo sasa inafaa pia iwe inapumzika. Lakini sasa mikono zimepumzika, miguu hautembei. Sorry kwa wale ambao pengine wanafanya kazi ya usiku. Unaweza kuwa na kazi ambayo ni tofauti tofauti tofauti. Lakini Mungu alituumbia tuwe tunapumzika kulingana na vile nchi iko. Saa hii si tuko mchana, kule Amerika watu wamelala. Usiku ukifika tupumzike, kila kitu kipumzike. Lakini unakuta ya kuwa usiku ndio watu wanajaza. Mtu ataniambia ya kuwa ni kwa sababu mimi nilitoka asubuhi, sikuwa nimekula kitu, lunch siwezi, ninarudi. Huyu anasema nini? Yes, ni hivyo, lakini ujue afya itaharibika, na ndio sababu tumekuwa na magonjwa. Hatutataka kujua kazi ama nini, lakini hiyo ndio the main contributor of our diseases. Wewe ujaribu kujipanga mwenyewe vile utakula light. Na wengine wanasema nitakulaje tena heavy in the morning. For example, nilisema heavy ya Waafrika hapa, nchi za Afrika ni ugali. Sana sana hata mahali ambapo ninakaa hapa Kisiland ni ugali. Ninapoenda kwa makrusades na kuhubiri, ninauliza watu, ninawauliza jameni, chakula kenye mnapenda ni kigani? Hapa Kisiland ni ugali. Wanasema ugali asubuhi, ugali mchana, ugali jioni. Ugali asubuhi, yaani watu wa eneo hili watakula ugali mwaka nenda na mwaka rudi. Lakini unajua hivyo asubuhi, mchana, jioni inaleta shida. Na ndio mtu anasema ya kuwa asubuhi mimi siwezi nikakula ugali. Kwa nini huwezi kukula asubuhi kwa ugali? Niwa ninaamuka kama tumbo limejaa. Niwa ninaamuka kama tumbo limejaa. Kwa hivyo hata moyo huwa haupendi. Sasa nataka kuku advise. Ukitaka kukula asubuhi, usikule sana usiku. Ukule light. Njaa itakuamusha saa 9 ya usiku. Na unajua saa 9 ya usiku ni nini? Yesu alikuwa anaamuka asubuhi na mapema akienda milimani kuomba. Na kumbe hicho chakula cha kiroho ndio tunatakikana. Unapoamushwa mapema mapema hivi, utapata nafasi ya kuomba. Utaomba, uombe Mungu, mshukuru, ninaamuka, ninaenda sasa aje. Ukule kwanza chakula cha spiritual. Uingie kabisa katika jikoni. Ukule. Kwa nini hautakuwa na afya nzuri? Utakula. Hayo maswali yote yenye mtauliza sikuli asubuhi ni vile sasa umekula sana. Ni ubaya gani ambayo mtu anapokula sana usiku? Watafiti wametafiti na wamesema usiku mtu anapokula sana, unaweza kuniunga mkono mahali ambapo ulipo, ubongo unafanya kazi kabisa. Utakuta hapo ndio mtu anaota ndoto ambazo ni za ajabu, za kutisha, nzito nzito. Watu wanamkimbiza, anapiga hata mayowe. Watu wanaweza hata kuamka usiku, anapiga mayowe. Wengine mpaka hata wanajikuta wameota, wamekufa, wanazikwa. Yaani wewe unazikwa na unaona tena. Hakuna mtu mwenye anakufa tena anaona. Anaona amewekwa kaburini. Hiyo ni chakula mingi usiku. Usije ukasema ya kuwa umeletewa mapepo. Hiyo ni kukula sana. Eat light food. Utaniuliza tu eat light food ni nini? Nimesema ya kuwa vile chakula sasa ni ugali. Si ujaribu kukula ndizi ambayo ni very natural. Si ujaribu kukula ile viazi tamu. Si ujaribu kukula mihogo. Mbona nyinyi hapa hamupandi mihogo? Mihogo jameni, pandeni. Kuleni right right. Kula hivyo utakuwa na afya nzuri. Na tunapoendelea kukula, Jinsi Mungu ametuwekea ama afya tutaepukana na magonjwa mengi kabisa. Watu wengi sana katika vyakula vyao wanapenda kukula vyakula alafu wanaweka ndani what we call spices. Spices hizi yani viungo viungo ambavyo ni tofauti, viungo ambavyo ni vikali vikali, navyo vimesemekana ya kuwa hivi viungo tuseme kama pilipili kali kabisa, vile ambavyo vinapatikana viroiko vinini, viungo vimepata yani kurarua ile rea ya utumbo, ambapo tukule tusiweke spices. Spices ni hivi viungo ambavyo vinapatikana katika maduka. If you want to use yani spices, kuna ile pilipili ambayo unaichuna tu unatumia, lakini tena sio kwa muda sana, kwa sababu kuna watu ambao wako na magonjwa tofauti. For example, unapokuwa tuseme na ugonjwa tuseme kama ya ulcers na unaendelea kutumia hizo spices, hakika hata utakapokuwa unaendelea kutumia madawa hautapona kwa urahisi. Hata pilipili ambayo iko katika shambani, kila mtu anajijua shida yake ni gani, na hata unapotumia hizo pilipili usio unatumia kabisa. Kwa upande mwingine tutakuja kuangalia vile pia pilipili ni dawa, na unajua katika dawa inakuaga na dosage na duration, kiwango chake na kwa muda gani. Kwa hivyo hata kila kitu chote tutakuja kuona tunakitumia katika yani kiasi, temperance itakuwa ni vizuri sana katika vyakula vyetu. Tunapoendelea kukula, tusikule vile vyakula ambavyo vimechacha, vimeharibika. Kuna mahali pengine ambapo joto ni kali sana, chakula kinaweza hata kuharibika. Unakipika asubuhi, alafu kikifika jioni kimeharibika. Tuseme pengine kama uko kule pale North Eastern, mahali pana joto kali. Na pia kuna mahali kwingine chakula kinaweza hakiharibiki kwa siku moja, siku mbili, siku tatu, unakuta chakula kimeharibika. Katika vyakula vyako, vyakula ambavyo vimeharibika usivile, usile hizo vyakula. Vyakula ambavyo vimeanza kuleta harufu, vinapofika kwa tumbo tayari vimeharibika, havitakusaidia katika afya yako, na tena vitakuletea yani tumbo lako kufura. Watu wengine wanasikia tumbo limejaa, yani sio kufura kwa kwenda mbele, yani wanasikia kuna gesi ndani, gesi ambayo ni nyingi kabisa. Tumbo litaanza yani kukufuruga furuga, linatokota kama maji ambayo yako kwa moto. Umeona? Haitakikani. Kama umebarikiwa, uko katika mashambani, kwa nini kama ni mboga, hakika usipike mboga kwa siku, siku kwa siku. Usije ukalaza mboga ili ipate kulala, ipate kuharibika. Wale ambao wamebarikiwa wako na friji huwa wanaweka kwa friji ile degree ya bakteria kukua ipate kurudi chini. Lakini usile chakula kile ambacho kimeharibika, chakula ambacho kimevunda. Usile hicho chakula, kitaleta afya ambayo afya sio nzuri. Tunapoangalia katika sasa unywaji, katika unapoendelea kukula chakula, watu wengi huwa wananishangaza sana. Unajua zamani hapo tulipokuwa wadogo, nafikiria hiyo tabia inaendelea kudidimia, kwa sababu tunaona ya kuwa our lifestyle ndiyo imetuletea magonjwa mengi sana. Tutakapoepukana na Tabia ambayo sio nzuri kwa afya, afya zetu zitakuwa nzuri. Nilikuwa nasema hivi tulipokuwa pale wadogo, ama nyinyi hata wengine mnaweza kuwa, sijui kama saa hii ninasema kama itatendeka. Mzazi alipokuwa mama ako jikoni, washapika mboga tayari pale, sasa ndio ugali unaendelea, uko karibu kutolewa kwa meko. Wanawaita nyinyi watoto, fulani, choteni maji mukalete kwa meza, mukaandae meza. Kuandaa meza hiyo ilikuwa ni kuchota maji ya kunywa, mchote maji ya kunawa mkono. Nafikiria hiyo tabia sasa inaendelea kuisha. Ni nini ninasema sasa? Yaani ati wanaleta maji kando, chakula hapo. Mtu anapokula, sijui ni ugali ndio huwa unakuwa moto ama ni aje. Mtu anapokula kidogo anakunywa maji, anapokula kidogo anakunywa maji. Hiyo ni mbaya sana kwa afya, kuchanganya chakula na maji. Tungali tuko kwa chakula. Usiwe unachanganya, unakula maji, unakunywa maji na unakula chakula. Unachanganya kile chakula kwa tumbo. Kwa njia gani? Utakuta ya kuwa, mimi ninataka kukupatia mfano. Wewe unapoenda kupeleka yani nafaka kwa mashini ya kushaga, si huwa unakausha ili maji ipate kuondoka, ikauke vizuri sana ndio ishagike. Hivyo hivyo ndio vyakula ambavyo tunaingiza kwa tumbo vinakuwa. Havitaki vichanganyishwe na maji, havitashagika vizuri. Digestion will not take place properly. Mpaka sasa maji yapate kufyonziwa, yapate kurudi chini, yaani vyakula vipate kubaki vizuri, ndiposa ndio digestion take place. Kwa hivyo ndugu mpendwa, utakuta ya kuwa ni vizuri tukikula kwanza 1 hour, ukunywe maji ndio ufanye nini? Ukule, ama 1 hour after eating. Mungu wetu apate kukubariki. Tutaendelea na kipindi cha afya na tuone vyakula ndio vimeleta shida nyingi sana katika afya zetu. Ni mimi wenyu Medical Missionary Dr. Evangelist Judy Nabwire. Karibuni tena.